Kwa hivyo mimi naomba niwaambie ndugu zangu kwamba fanyeni uchaguzi, tuwe na viongozi makini na viongozi hao watuvushe kuelekea safari yetu. Lakini safari yetu ya 2025 anayeweza kuizuia ni Mwenyezi Mungu tu. Lakini mimi sina wasiwasi nayo. Kama utakuwa na wasiwasi na wewe ni kiongozi, mimi nina wasiwasi kupewa dhamana hii. Yeyote ambaye ana wasiwasi na hilo, ndugu zangu, huyo pia naye muwe na wasiwasi kumpa dhamana, itakuwa haiwezi. Tuwe na watu madhubuti, tuwe na watu makini, tuwe na watu ambao watatuvusha, watatubakisha salama. Niombe tu kwamba huu ni utaratibu wetu, tuchague mmoja, tuchague mmoja. Jamani, yeyote ambaye kura hazitotosha, huyu bado ni kiongozi wetu, huyo bado ni mwenzetu. Mwenyewe ajijue hivyo na sisi tujue hivyo. Tumuheshimu kwa utumishi aliotutumikia na tumuamini kwamba aliomba tena kwa dhamira ya kutaka kututumikia tena. Tukiendeleza hayo, tutadumisha mshikamano, tutadumisha umoja, tutadumisha mashirikiano na tutaifanya safari yetu iwe rahisi. Ndugu zangu, nadhani yanatosha kwa madhumuni ya mkutano huu, nadhani yanatosha. Mimi niwaombe tu mniahidi, tutachagua mmoja, tutabaki. Hebu anayeamini katika hilo naomba anyanyue mkono. Tutachagua mmoja, tubaki. Mimi niwatakie uchaguzi mwema, niwatakie uchaguzi wa mafanikio. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi kwamba mkutano huu wa uchaguzi mimi nimeufungua rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.